Yatupasa suala kujitafakari kabla ya kuja mimi sikudhani. Aliyeifanya ibada kwa himma na binaa utaipata kwa himma.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina maulana rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Ama baada ya kumshukuru Muumba mbingu na ardhi Allah, kumtakia sala na amani rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo bora sana, na Allah subhanahu wa ta'ala hapendi mtu ambaye haipo katika namna ya kushukuru, na anasema Allah, wa in shakartum la azidannakum, desturi ya kushukuru mkawa nayo mkiwa nayo, basi mimi Allah nachukua ahadi na dhima ya kwamba nitakuzidishieni. Kwa hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutupa afya lakini na kutupa nafasi. Basi insha Allah tuendelee kustadili, tusahau kusubscribe, kushare au comment na kulike katika hii channel. Naomba teremsha ujumbe na andika ujumbe wowote chini ya video ambao ikiwa ni maoni, ushauri na swali, au kunitafuta katika WhatsApp kwa nambari ya 0765323307. Kwa jina mimi naitwa Jureej Mo Ruhaniyyaat. Karibu sana. Somo la leo insha Allah ni somo zuri kwa ajili ya mvuto katika kazi, kwa wewe ambao uko na biashara au uko na sehemu yako ya kazi, ima kilinge, sehemu ya ugangani, yani sehemu ya kufanya tiba. Maana baadhi ya watu unaposema ugangani na kwa mtihani. Kwa hiyo wapo ndugu zangu wanalalamika katika sehemu zao za kazi. Leo nakupa tena hiki kigongo cha ajabu, bakora ya ajabu. Natarajia baada ya kutoa hii somo, baada ya hapo inshallah ni kheri tupu kwa Allah na baraka tele katika kazi zetu tena. Moja kwa moja nikupeleke katika somo. Chukua masahafu, fungua katika surati Haji. Surati Haji. Katika surati Haji fungua nambari aya 27. Ipo aya katika surati Haji 27. Hii aya inasema, waadhim fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Hii sura inamaanisha waite watu waje, au hii aya ina maana kwamba waite watu waje. Kisha ukishamaliza chukua aya kama za mwisho katika surati Jumaa, wa idha raau tijaratan au lahwan infaddu au lahwan infaddu rat Ali Imran. Ipo aya inayosema falamma dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qala hadha min indillah. Hiyo aya kisha utaiandika, kisha njoo andika alam nashrah laka sadrak. Hizo zote utaziandika katika karatasi moja, kisha utaandika karatasi la pili, yani kama hivyo, manake zitakuwa karatasi mbili ambazo zote umeziandika hizo aya nilizokutajia. Kisha baada ya hapo ushamaliza, chukua maji ya bahari. Kisha chukua maji ya bahari, tafuta mrehani, kivumbasi. Ukishapata kivumbasi na haya maji ya bahari, karatasi moja ichovye katika haya maji ya bahari. Hiki kivumbasi kichovye pia ndani ya haya maji ya bahari, kisha yaache ya maji yalale mpaka usubuhi katika hiyo sehemu yako ya biashara. Kazi hii ifanye siku ya Alhamisi kuchia Ijumaa, na pale unapoweka kama ni katika ndoo, jitahidi ndoo usiifunge, iwe wazi. Asubuhi ukiamka, inshallah ile karatasi itakuwa imechuja. Tafuta maji ya marashi pamoja na marashi rose, chukua karafuu maiti, changanya hivi vitu vyote humo ndani. Kisha baada ya hapo tafuta kiufagio cha kivumbasi cha mrehani, kisha utakuwa ni mwenye kuchota yale maji ambayo umeliwekea lile karatasi za uliloandika zile aya za ajabu pamoja na yale maji ya bahari, yani mle ndani utachovya, kisha utarashia rashia sehemu yote ya biashara yako. Wakati unamwagia kunasema, ninaua na ninakata na ninaondoa vizuizi vyote ambavyo vinavyosababisha wateja kutofika katika biashara yangu, kama ni hasadi za watu, kama ni hasadi za majini, kama ni vitimbi vya watu, na kama ni vitimbi vya majini, kama ni nuksi za watu au huyu nuksi za majini, basi ubaya wote ninautoa kwa siri ya maji haya na kwa siri ya dawa hii. Basi nataka mvuto, sehemu hii iwe sehemu pekee watu waitike Na watu waje, watu waikimbilie, watu waigombanie, paonekane sana kuliko sehemu nyingine. Kwa siri na kuwezo Allah, ninakuomba Mola wangu nikubalie katika hili. Utatia nia yako mwenyewe unavyohitaji hapo. Wakati huo unanyunyizia au unalashia kwa kutumia ile fagio, unajilichovya katika yale maji, kisha unafanya kupiga, ni kuchapia, ni kama kuchapa fulani hivi, yale maji yanaruka katika sehemu ile. Kisha baada ya hapo, ipo imebaki ile karatasi moja, ile karatasi unachotakiwa utakiwa uichimbie katikati ya biashara yako, au kama mazingira ya kuzika ni mtihani, basi fagia. Ukishafagia tayari, okota mchanga wote wa pembe zote, kisha weke katika kopo. Chukua karatasi yako hii, tumbukize katika ile kopo, kisha pembezoni kidogo ya biashara yako, yani eneo lile lile kwa pembeni kidogo, iwe ni nje, basi lifukie hapo kopo lako, lakini iwe ni wakati wa usiku. Na hata wakati unarashia, basi rashia wakati unafungua asubuhi kabisa, mida ya saa 11, na baada ya kufunga usiku, labda wa jioni unafunga pale, mwaga, fanya hivyo. Basi maji hayo utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Ndugu yangu, utaona ajabu kubwa sana. Kama sehemu yako ni uganga, labda ya kilinge, hakuna hicho kitu, yani watu hawaji, basi watu watakuja sana. Njia mujarabu sana, ifanye hiyo, utaona mafanikio ni makubwa. Kwa jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhani. Nitafute WhatsApp kwa namba 0765323307. Kama hujaelewa basi nitafute, nitakuelewesha. Na kama una swali lolote basi nitafute kwa namba hiyo, nitakujuza.